Nilikuwa nashindwa kujua. Juzi alikuja hapa nilimwandikia message. Nikamwambia mimi nafukuzwa, sijui pa kwenda na watoto, akaniambia pole, ila tutakuja. Nikajaribu kumwambia mwenye nyumba, naomba univumilie, sina pa kwenda na watoto ni wadogo. Basi nashukuru kweli, na pia Watanzania pia nawashukuru. Endelee kuwa na moyo huo huo.
Sawa. Baba naye hata hajaulizia tena,
Hajaulizia.
wala wewe hujataka kumtafuta tena.
Sina mawasiliano naye kwanza.
Mawasiliano kwa ajili ya watoto.
Hana mawasiliano yoyote. Swala la ustawi wa jamii, nikamwambia nitakupeleka ustawi wa jamii, akawa ananitishia. Ananiambia ukijaribu kunifuatilia umekwisha. Yaani ukijaribu kunifuatilia maisha yangu mimi umekwisha. Sasa nikaona ni kwanza nilienda kituo cha polisi nikachukua RB, nikaona isiwe tatizo, mtu anaweza akanipiga, akanisukumiza, hata akaniangusha, akaniumiza. Mimi nikabaki napata shida na watu hao wakateseka. Maana kama amekosa kuwa na uchungu na watoto wake, alafu leo ana uwezo kunifanyia chochote na asione hasara. Maana hata nikisema hizo kazi zangu za kuprint, si kuajiriwa sasa siwezi kuajiriwa na watoto. Umeona, bado watoto wenyewe bado ni wadogo, sio wangekuwa wakubwa ungesema utatafuta msichana utamwacha afu ndio ukaajiriwe. Na ukisema hizo kazi zangu za kuprint t-shirt inabidi uwe umepata labda connection sehemu. Mtu anasema hiki na hiki fanya hivi na kuja nafanyia hapa nyumbani. Lakini kwa kipindi hiki mwezi mtukufu ningepata hela ningepika tu futari jioni watu wanakula, angalau napata 200 na
Mtazamaji wa The Third TV, karibu tena, na leo bwana nimeamua kuja katika mtaa ambao anaishi mama wawili, and of course nimefika nyumbani kwake, na hapa sasa ndio tunaelekea kwa ajili ya kwenda kumuona. Watanzania waliweza kufanya walichokifanya, wakachanga baada ya kuona ile video, na kikubwa basi tumepata kitu ambacho pengine kinaweza kikamsukuma siku mbili tatu, hasa katika swala zima la kodi, maanake mwenye nyumba tayari alikuwa ameshaanza kumletea vagrant. Kwa hiyo sasa hivi ndio tunakwenda. Dada yetu Relato ameweza kufanya kitu kikubwa sana, na yeye pia aliweza kupromote hii issue mpaka ikafikia zaidi wa Tanzania, na hatimaye wakaweza kutoa michango. Tumepata kodi, lakini pia tutakwenda kudiscuss tuweze kujua okay, hiyo pesa iliyopatikana tutafanya nini na nini, ukiachilia mbali kodi. Hapa ndipo anapoishi mama wawili. Hii ndio nyumba ambayo anadaiwa kodi na ilibaki kidogo tu aweze kufungiwa. Sasa ngoja tuingie tuweze kuona tutafanya kitu gani basi ili tuweze kumstiri mwanamke mwenzetu. Kwa hiyo hapa ndio nimefika na nyumbani kwake ndio hapa, ndani kwake ndio humu. Ngoja tuingie tuweze kwenda kuzungumza naye mawili matatu, tujue hali yake tangu siku ile tulivyoachana mpaka leo anaendeleaje. Karibu. Uhali gani mpenzi mtazamaji, na karibu tena. Leo kama unavyoona tumekuja kumtembelea mama wawili, kama ambavyo tuliweza kufanya naye mahojiano katika kipindi kilichopita. Aliweza kuzungumza ya kwake yote ambayo aliyazungumza, akaomba msaada pia kwa Watanzania, kwa mwenye chochote aweze kumchangia. Lakini Bwana Mungu ni mkubwa, dada yetu hapa, dada Relato, akaweza kufanya alichokifanya, na hatimaye Mungu akatujalia tukaweza kupata kidogo tulichokipata, na hatimaye tumeweza kukileta. Kwa hiyo leo tutazungumza na mama hapa, tutazungumza na dada Relato na tutakwambia pia tumepata kitu gani ili tuweze kwenda sawa. Habari yako?
salama.
Unaendeleaje na watoto?
Tupo, nashukuru Mungu.
Mpaka sasa hivi vipi hali tangu siku ile tulipoachana?
Naendelea vizuri.
Umepata kula? Au ndio hivyo hivyo?
Ndio hivyo tunashukuru.
Na hao wengine nao maisha yanaendaje?
Hawajambo.
Sawa. Baba naye hata hajaulizia tena,
Hajaulizia.
wala wewe hujataka kumtafuta tena.
Sina mawasiliano naye kwanza.
Mawasiliano kwa ajili ya watoto?
Hana mawasiliano yoyote.
Ulijaribu pia kuendelea kutafuta taratibu za kisheria labda ili atunze watoto?
Hamna, maana kuna kipindi fulani nishai kumwambia swala la ustawi wa jamii. Nikamwambia nitakupeleka ustawi wa jamii, akawa ananitishia. Ananiambia ukijaribu kunifuatilia umekwisha. Yaani ukijaribu kunifuatilia maisha yangu mimi umekwisha. Sasa nikaona ni kwanza nilienda kituo cha polisi nikachukua RB, nikaona isiwe tatizo, mtu anaweza akanipiga, akanisukumiza, hata akaniangusha, akaniumiza. Mimi nikabaki napata shida na watu hao wakateseka. Maana kama amekosa kuwa na uchungu na watoto wake, alafu leo ana uwezo kunifanyia chochote na asione hasara. Sasa mimi nimeamua tu kuona maisha yangu tu yaende, Mungu yupo.
Darelato, habari yako?
Salama.
Hongera sana kwanza, maana yake utakuwa umeokoa jahazi kwa kiasi kikubwa sana.
Kidogo si haba.
Kweli. Labda ungetuambia tumefanyaje, tumepataje kiasi cha pesa?
Baada ya kuona ile klipu ya kwako, nilijaribu kupeleka kwenye grupu. Tuna grupu moja ambalo tunaita Wape Tabasamu Foundation. Kwa hiyo nilipeleka kule, nikapeleka pia na kwenye kuna grupu langu lingine la Facebook linalodili na masuala ya mitindo na mafundi. Kwa hiyo nilipoiweka kule, nikaweka pia na kwenye ukurasa wangu. Kuna baadhi ambao walinifuata inbox wakaomba kuchangia chochote, na kuna wale ambao baada ya mimi kuweka, niliweka namba zangu pale kwa ajili ya kuchangisha. Basi baada ya kuchangwa kwa wale walioguswa ikapatikana 227,000.
Walichanga tofauti tofauti.
Ni watu tofauti tofauti. Ila kuna huyo mmoja ambaye alisema anajitolea kodi ya nyumba, akawa ametoa 160,000.
Sawa, sasa leo tumekuja hapa na tunajua vitu wanavyohitaji. Mimi, wewe pamoja na mama mwenyewe. Sasa inabidi tu kwa Watanzania wajue kwamba tutafanyaje, tutafanya nini na nini katika hivi.
Hapa kubwa kwanza ni kodi. Alipe kwanza lile deni analodaiwa, then haya mengine taratibu hivyo hivyo Mwenyezi Mungu atajalia kama alivyofanya kwenye hili. Kwa sababu kama hapo walipo kwa sasa umeme pia wanadaiwa na mwenye nyumba imebidi aukate. Kwa hiyo hawana umeme, leo ni siku ya 4. Kila mwezi ni shilingi 10,000, kwa hiyo ni miezi 4, hiyo ni shilingi 40,000. Na kwa mchana haina shida, lakini usiku ni tabu sana kwa watoto pakiwa na giza, na hapa si unaona palivyojibana. Kwa hiyo hewa haizunguki ya kutosha. Nafikiri kwa hayo yakifanyika, then haya mengine taratibu taratibu hivyo hivyo, kwa sababu nina imani bado kuna watu wataendelea kuchangia na nitaendelea pia kuhamasisha.
Sawa. Basi mimi nashukuru sana na nafikiri tumkabidhi sasa ama tunamkabidhi mwenye nyumba.
Ni yeye mwenyewe tu ataamua tunafanyaje, tumlipe mwenye nyumba deni lake au tukukabidhi wewe mwenyewe utampatia.
Nitampa, maana atakapoona atasema labda nimepata misaada. Najua ni sawa.
Aweza akahisi umepata kikubwa zaidi. Hilo pia ni kweli.
Zaidi.
Hilo ni kweli.
Maana anajua kabisa anadai hata nikimkabidhi ya miezi 3 naweza nikaongea naye nikaambia nimepata hiki ila nivumilie, hii miezi mingine
Ataweza kukataa.
Naendelea tena kujikongoja.
nitakupa.
Maana sija akasema utakuwa umepewa nyingi, lipa yote.
Ni kweli. Na anaweza akamuongezea.
Maana miezi 3 iliyopita na miezi 3 inabidi miezi 6. Nikamwambia miezi ile nyingine iko wapi?
Na hata hivyo sasa hivi tumepata ya mitatu ambayo tayari ilishapita. Ina maana unatakiwa utafutie ya mitatu inao.
Kuanzia wa 4.
Sawa, basi sisi tumkabidhi. Kwa hiyo kodi ilikuwa?
50,000.
50,000 kwa mwezi. Ila kuna kingine nafikiri itakuwa ni vizuri akikisema yeye mwenyewe. Amesema ana uwezo wa kufanya biashara ndogo ambayo kwa yeye amependekeza kufanya kupika labda chakula kwa jioni, haswa kipindi hiki cha mwezi cha mfungo. Amesema anaweza kupika futari akaweka hapo nje kwake muda wa jioni, ambayo ila sasa mtaji wake bado hajajua, lakini sidhani kama inachukua hela ndefu sana. Ni vizuri akalisemea ili Watanzania wakaona huenda kuna mtu akaamua kujitolea kwa hilo, kwa ajili ya hiyo biashara.
Okay, labda sasa kwa hiyo hiyo biashara utaifanya kwa mtindo gani ukiwa na watoto?
Hapa nyumbani pana nafasi na ningeweza kupika na huyu mtoto wangu mkubwa angekaa hapa, watoto wakakaa wakilia ananiita, maana ni hapa barabarani hata sio mbali. Na hapa mazingira hapa nyumbani ni karibu.
Na nimeona hapa ni hatua kama 20 tu umefika barabara.
Maana hata nikisema hizo kazi zangu za kuprint, si kuajiriwa sasa siwezi kuajiriwa na watoto. Umeona, watoto wenyewe bado ni wadogo, sio wangekuwa wakubwa ungesema utafuta msichana utamwacha afu ndio ukaajiriwe. Na ukisema hizo kazi zangu za kuprint sheet inabidi uwe umepata labda connection sehemu. Mtu anasema hiki na hiki fanya hivi na kuja nafanyia hapa nyumbani. Lakini kwa kipindi hiki mwezi mtukufu ningepata hela ningepika tu futari jioni watu wanakula, angalau napata 200 na
Sawa sawa. Kwa hiyo hapo unafanya kwenye sehemu ya nani ama utafanyaje?
barabarani pale yani unachukua tu nafasi. Hawanaga kusema kwamba eti jioni eti hapa ni pangu. Ukikuta mtu yupo unasogea sehemu nyingine.
Unalipia eneo?
Ulipi.
Meza.
Meza labda tunaweza ukakodi. Meza, benchi na viti, maana sina vyangu ambavyo nasema ninavyo hivyo. Sina.
Sawa. Kwa hiyo hapa kwa haraka haraka tukipiga hesabu sidhani kama inafika laki.
Inaweza isifike au ikafika. Vifaa vipo, si ndivyo?
Vyombo nini nini unavyo?
Vya kawaida ni kuomba tu masufuria uombe.
Kwa sababu kuna uji, panahitajika vikombe,
Hivyo ndo kununua Manzese. Na masahani
Kwa hiyo inaweza ikafika hata ikazidi.
Inaweza ikafika laki au tuseme kwenye kama 150,000.
Yeah, inaweza ikatosha. Na kwa sasa hivi tumepata laki ngapi?
227,000.
227,000, ambapo sasa kodi ya miezi mingapi mitatu iliyopita utatoa,
150,000.
ambapo itabaki 150,000, 70.
Inabaki 70, 77.
Vipi kuhusu umeme huu?
Mimi ndio hivyo tumekatiwa, inabidi nilipe.
Kwa sasa tutalipa umeme? Au tufanye
Sijui labda ukimuomba.
Naweza kumpa nusu.
Na mimi nilikuwa namaanisha yani
20?
Naweza nikampa 20,000.
ukampa 20,000 halafu akurudishie umeme, then taratibu tukitafuta hiyo nyingine.
Kwa 50,000 itabidi uanze kununua vitu vichache kwa ajili ya kuanzia hiyo biashara.
Sawa.
Wakati tunaendelea kusubiri nyingine labda tunaweza tukapata tukaendelea kufanya hiyo biashara ya futari. Sawa basi tumkabidhi.
50, 60, 70, 80, 90, nihesabu vibaya. 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100. 227,000.
Haya basi, mimi naamini utafanya kama ambavyo tumepanga ili mambo yasije yakaharibika zaidi, kwa sababu kusema ukae ama uiponde kaisha uko mbele itakuwa shida. Lakini kama utaweka futari hapo mwezi wa Ramadhani huu tutapata 200 300 kwa ajili ya maziwa, maisha yataenda.
Nashukuru. Mungu awabariki. Mmenistiri kweli, sehemu ya kulala ndio sehemu muhimu. Nilikuwa nashindwa kujua. Juzi alikuja hapa nilimwandikia message. Nikamwambia mimi nafukuzwa. Sijui pa kwenda na watoto, akaniambia pole, ila tutakuja. Nikajaribu kumwambia mwenye nyumba, naomba univumilie. Sina pa kwenda na watoto ni wadogo. Basi nashukuru kweli, na pia Watanzania pia nawashukuru. Endelee kuwa na moyo huo huo. Mungu akubariki.
Pole sana, taisha tu. Kwa hiyo mwenye nyumba sasa alikusikiliza lakini.
Nilimwambia, akaniambia nikirudi, nilimwambia haitofika tarehe 20. Yaani nilikuwa nabahatisha, nikamwambia mimi naamini Mungu haitofika tarehe 20. Niambia nipe, umeniweka katika wakati mgumu maana sijui ni lini. Niambie ni lini nije nichukue hela. Nikamwambia haitofika tarehe 20. Nilivyokuandikia message ukaniambia hivyo, nikanajipa moyo. Nazidi kumwomba Mungu, nikiambia Mungu asiniaibishe. Maana akinitolea vitu hapo nje na watoto sina pa kuingia. Na wala sina mtu wa kusema atanipokea na watoto wote. Mungu awabariki sana.
Basi Mungu ametenda. Sawa. Dalelato, una lolote la kuambia tena Watanzania?
Mi nawashukuru kwa hiki walichotoa na Mwenyezi Mungu atawazidishia, ila pia tu niombe kwa hayo aliyoyaomba yeye huyu mama wawili kwamba anahitaji huo mtaji kwa ajili ya kupika futari kipindi hiki, angalau apate shilingi 2-3 kwa ajili ya maziwa, kwa sababu watoto ni wadogo, ndio wana mwezi sasa na walizaliwa wakiwa na uzito mdogo. Kwa hiyo anatakiwa waongezee maziwa ya kopo, ambayo kopo nafikiri linauzwa 25,000, na kwa hawa watoto kopo moja linatumika kwa siku 3, na hapo amejibana. Kwa hiyo bado anahitaji msaada kwa kweli. Kuna hiyo kodi, mtaji huo wa Hiyo futari hapo kama mwenyewe anavyosema ni kitu ambacho atakiweza kwa sababu ni mazingira hapa hapa nyumbani, hatoki kwenda mbali. Kwa hiyo tu bado naendelea kumuombea kwa Watanzania, muendelee kumchangia kile mlichojaliwa, na nafikiri jinsi watoto wanavyokuwa Mwenyezi Mungu atasaidia, atasimama yeye mwenyewe kama mwenyewe, kwa sababu ni mtafutaji. Anasema na huwa anadili na hii kazi ya kuprint hizi t-shirt na nini na nini yeye. Kwa hiyo atasimama tu mwenyewe. Sasa hivi kinachomzuia ni kwamba watoto bado wadogo sana. Inakuwa ni ngumu kuwaacha.
Sawa. Basi mimi naamini Watanzania watakuwa wamesikia na naamini Watanzania ni watu wazuri, wataendelea kumsaidia. Na mimi sina la ziada, tunapenda tu kutoa shukrani zetu za dhati kabisa kwa ajili ya mama wawili. Wale wengine wako wapi? Njoo. Tuna ndugu yetu hapa. Uko darasa ngapi?
La pili.
Unasoma wapi? Unasoma wapi?
Mwembe Chai.
Mwembe Chai. Haya, usome vizuri eh? Usiende kucheza shuleni, sawa? Usome uje umsaidie mama eh? Anakutegemea mama. Wewe ndio jembe lake, sawa? Haya. Na wakati huo tuna blaza pambe, yeye anaogopa kweli kweli. Yaani yeye swala la kutaka watu humo. Toto. Mambo. Chukua pipi. Sawa. Basi mimi nafikiri tumeshamaliza. Mungu akubariki, ubaki salama. Tutakuja tena siku nyingine Mungu akijalia. Yeah, asante sana.
Tutafika. Utatuona tu hapa.
Basi sina la ziada na tukutane tena wakati mwingine. Bye bye.